Time ya kwenda kumsikiliza mwamba kabisa Msamiati anazungumziaje huu mchongo wasanii wa Bongo, kuna nini ambacho kiko maoni yake kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea hivi sasa. Msamiati.
Ugomenye ndaga mwendaga bagwitu. Ni tofauti na ni tofauti tofauti sana, kwa sababu unaweza ukaangalia hata nyumbani watu wanaofanya vizuri ndio hao ambao tumekuwa tunawaona, watakuwa kina Chibu, watakuwa kina Konde, kina Omari. Taratibu nzima na mifumo mizima ya biashara imekuwa tofauti kwa namna ambavyo wanafanya watu wa rap na hip hop na watu ambao wanafanya watu wa bongo flava na watu wa kuimbaimba. Na kwa Kali nafikiri ni sawa, kwa sababu sio tu sasa na sio tu kwa mwaka huu hapa, ila nafikiri ukikumbuka mwaka jana alishinda tuzo Nigeria ambayo alifanya kwa kuna maneno sana, akatoka nje pia kwenda kushiriki BET. Nyumbani tukiwa tujatoa mtu yoyote ambaye yuko kwenye upande huu, hasa kwenye upande wa rap na hip hop. Saizi la kushukuru, tofauti imekuwa kuna mtu kama Mbuzi ambaye yuko Sony, lakini sasa ndo kuanzia sasa yuko Sony, tunaelekea kwenye album, tunategemea vitu vitakuwa tofauti. Na maana nzima ya kufanya hata tunachokifanya ni kwa ajili ya kufanya hivyo, kutoka nje na kufanya vizuri nje ya mipaka ya hapa, ila imekuwa tofauti kwa sababu ya miziki ambao watu wamekuwa wanafanya, uwekezaji na target la masoko yao. Siwezi kuwa nasemea watu wengine kusema labda waangalie masoko ya huko nje au hawafanyi vitu kwa viwango vya huko nje au washiriki kwenye vitu vya huko nje, kwa sababu tumekuwa tunaona maimbaimba na watu na namna ambavyo kwa wanafanya vitu vyao, ila tofauti na kuja kwetu sisi ambao tunafuata na namna ambavyo tunafanya vitu vyetu. Kwa hiyo mwendelezo nadhani umeona juzi tulikuwa tunazungumza ambavyo labda BBT imekuwa shared na wamekuwa na wana collaborate na sisi watu tofauti, peji kutoka Afrika ya Magharibi kama Nigeria, kama South Africa. Ndio vitu ambavyo tunavihitaji, ndio advantage tunazozihitaji na access tunazozihitaji ili kuweza kufikisha vitu kimataifa na kuanza kuonekana huko, kutengeneza hiyo influence ambayo tunahitaji. Ila kwa sasa tumeondoka, imekuwa muda mrefu, muda mrefu tulikuwa tunasikia watu wakifanya hivyo, kina Joe wakati anafanya na kina AKA kipindi hicho, lakini kwa hapa katikati na hakuna kitu. Hakuna kitu.
Wamefanya, lakini kwa hapa katikati hakuna kitu.
Sema hip hop si ukweli mtupu. Mimi ndio ambacho nakifurahia zaidi. Yaani ukisikia jamaa wa hip hop wao wenyewe, yaani naona kama sisi mashabiki ndio tumeng'ang'ania kwamba oh, lakini wenyewe hip hop kama wanaona kabisa
Wamekubali.
Wewe umeshaona sisi ndo tulipofika ndo hapa.
bwana. Yaani kwa sababu ukikaa ukiangalia, ndio maana nakwambia kwenye hiyo list ukiangalia siku ambayo Cassper amesema hamjui msanii wa hip hop, niliona hapa mmekuja juu, sio? Nikamwambia jamani, basi hata ungekuwa Cassper ungemtaja nani ambaye unamfahamu?
Sasa aliyofanya nao kazi.
Nani?
Si alifanya kazi na Joh Makini jamani, Coke Studio kipindi hicho.
Eti.
Unajua unapozungumzia huyo Joh Makini na Cassper, si walikuwa wanafanya wote sasa hivi, lakini Cassper yuko wapi na Joe yuko wapi?
Yaani hiyo haimaanishi yeye kutokuwafahamu.
No, sasa yani yeye
Yeah.
Sisi hatukusema anaofanya vizuri kwa sasa hivi, unamfahamu rapa gani Bongo?
alichukua unajua
Angesema tu Joh Makini.
huyo Joe Makini ana ndio maana hayupo kwenye list ya ushawishi, hana ushawishi saa hii.
Sema na Joh Makini naye imekuwaje hadi amestack namna hiyo? Maana mwanzo alikuja alikuwa moto kinoma.
Sijui unaelewa.
Yaani tulikuwa tunaona kabisa future hip hop ile kule.
Kama alifanya collab na Cassper, Cassper bado yuko kwenye list ya ushawishi.
Anaweza akatuwakilisha.
Yaani mimi kwenye hiyo ya kuwakataa au kusema kwamba hawafahamu wasanii wa Bongo, it's okay, hana ushawishi, lakini hiyo haimaanishi kwamba humfahamu.
Hana ushawishi. Sasa yaani mpaka mtu unamfahamu sana anakushawishi.
Sio kwamba mfahamu, hamsikilizi.
Na hamshawishi.
Kwa wakati huu hakuna kitu ambacho alikuwa amekifanya.
Hatukusema anaowasikiliza, tulisema msanii gani wa Bongo wa hip hop anayemfahamu.
Hawafahamu, unalazimisha.
Kasahau basi.
Sasa mtu alifanya miaka 2000 na ngapi huko? Leo uje uniambie eti leo nani unamfahamu si na nini?
Au sikuta ameshasahau kama John Mbongo. Yeah, unajua.
Anajua ni Mkenya.
Labda anajua Kenya huko.
Yaani kuna kipindi nimekwambia kuna kipindi Bongo tulikuwa na ushawishi mkubwa. Ndio maana hata DJs walikuwa kuondoka, DJs tu wakaanza kuondoka Bongo wakaenda kupiga SA kwenye Big Brother sio na nini, sio unaelewa?
Nani?
Yeah.
Leo hii unaona hata hao DJ sawa, tunaona sio kina Ali B kina nani wanafanya poa, lakini unaona angalau Jozi unamuona anaendaenda kwenye huko nje, lakini sio kwenye hizo hivyo kama ambavyo zamani.
Jozi.
Zamani unamuona anatoka DJ Tas, kama unamkumbuka alikuwa wapi? Alikuwa Magic pamoja na Channel 10. Alikuwa anadondoka yeye, anadondoka anaenda kuchapa ngoma hizo Afrika Kusini, anatoka anaenda sio DJ nani, anatoka anaenda kupiga PQ.
Kipindi hicho.
Nimeshamuona pia akienda kuchapa huko. Ushawishi wa game la Bongo ulikuwa ni kwa hata kipindi hicho Cassper angeulizwa. Ushawishi wa Bongo ulikuwa ni kwa rahisi kumjua kweli, mtu atakaa kweli anatoka afikirie ngoma za kupiga, afikirie nini? Hajafikiria tena msanii ambaye anamfahamu, aanze kufikiria sijui nani nani namfahamu. Mimi simfahamu, nipoteze muda wa nini?
Sema mimi tumemsikiza Rasco, tumemsikiza pia Msamiati.
Yeah.
Nazidi kuumia tu vile ambavyo washikaji kweli wamerelax. Yani kwamba yani hawaumii kwamba ni kweli bwana kama unavyojua sasa hivi yani.
Sasa aumie nini ukweli? Hip hop ukweli.
Sasa ni kweli lakini lazima uumie, ukweli unauma yani kwamba
Anaweza kaa naumia lakini sio mpaka aionyeshe kwamba ndo naumia sasa ndo niko hapa.
kwa nini sisi tunaonyesha lakini
Tunaumia ila
Mimi napenda, yani hapo ndo wanaumia lakini ukweli, yani hata wewe unaumia. Yani kwamba Luckstar, mimi nimekuzidi kitu. Kwa hata ukiwa unaumia unafanya haisaidii, ukweli unabaki basi.
pale pale.
Kwamba nionyeshe kwamba eti kwa sababu naumia ndio yenyewe niseme uongo kwamba bwana sasa yani hamna bwana, sisi tuna Young Lunya huku, sisi tuna nani nani.
sasa nimependa tu sound ya msamiati pia kwamba kiukweli hakuna kitu.
Ukweli unabaki pale pale.
Yani kwa sasa hivi hakuna kitu.
Amesikitika sana.
Tuko tu hapa.
Naona.
Okay. Sasa nikaona okay, sio kesi pia, nikamvuta Wenge, P Mawenge, P the MC.
Yeah.
Naye anazungumziaje huu mchongo kiupande wake? Alikuwa na haya ya kusema.
Yeye mambo vipi Lucky Star? E bwana, P Mawenge hapa aka Champion aka rapper wa taifa kutoka Bomb Bronx Kiwalani jijini Dar es Salaam. Kwenye wimbo wa Underrated Remix wa Stamina kuna mstari mimi nilisema nikiuliza rapper alofanikiwa yupi na kosa, watu walicrush sana, vyombo vya habari, watu wa mamedia walicrush. Kwa nini unasema hivyo wakati tuna rappers kibao ambao wamefanikiwa Bongo? Kwa sababu tunaangalia material things. Rapper akituonesha cheni zake nyingi, rapper akisema namiliki gari, rapper akisema naishi kwenye nyumba ya kifahari Mbezi Beach, sisi tunasema huyo ni rapper alofanikiwa. Tunajidanganya. Yaani huyo anadanganywa na yeye pia anajidanganya. We are on the same rank. Rank yetu ni moja, wote tunapapalika tutoke tulipo tufike hatua inayofuata. Ndio maana juzi Khaligraph alivyoishambulia tasnia ya rap Bongo, wala mimi sikufunua mdomo wangu kufanya chochote. Na juzi amekuja Cassper Nyovest kutoka South Africa hapa Bongo akasema hakuna rapper wa Bongo anayemfahamu au anayemsikiliza. Watu wameanza tena kuhamaki. Mimi sitofungua mdomo wangu kwa sababu we deserve it. Yani tunastahili watu kutuambia hivyo. Khaligraph aliyesema hivyo yupo kwenye hiyo list. Unaniambia wewe mwenyewe hapo umemuona. Cassper Nyovest muangalie hapo, japo sijaangalia hiyo list yenu, lakini muangalie Cassper Nyovest, ni lazima utamkuta kwenye hiyo list. Sasa mtu kama huyo akisema hivyo, wewe unakasirika nini wakati wewe haupo hapo? Yani maana yake kuna sehemu unatakiwa uwepo, hakuoni, unatakiwa upige mark times ili usogee ile sehemu. Si umeshanielewa? Sasa sisi tunabaki kulalamika tu, hakuna, unamtolea goma la kumdisi, unamtukana. Sasa inasaidia nini? Si ushaelewa? Mafanikio kwa rapper Bongo, tufanye kolabo za kimataifa, tufanye shows and tours za kimataifa, umeshaelewa? Tupate deals za kimataifa, umeshaelewa? Tupate tuzo za kimataifa. Hiyo ndio maana ya kufanikiwa kama rapa. Ukituambia umefanikiwa kwa sababu una gari, sio kama rapa. Pengine kuna mtu kakuonga huko, sisi tunajuaje? Sisi wewe hatukuoni kama umefanikiwa kirap hiyo. Hiyo tunakuona umefanikiwa kwa maisha yako mwenyewe uliyoyaamua mwenyewe binafsi. Ili tuone umefanikiwa kirap, ndio hivyo. Una tuzo ya kimataifa, huna. Una collab za kimataifa, huna. Ushawahi kufanya show and tour za kimataifa, hujawahi. Kwenye hiyo listi unakaaje hapo? Huwezi kukaa. Kwa tunatakiwa tuhakikishe tumefikia huko. Kwa hiyo wote tuna struggle kwenye area moja. Mimi mwenyewe naongea hivi kwa uchungu kwa sababu hata mimi nahangaika kujipiganisha at least nifike kwenye nafasi fulani ambayo inaweza kuni recognize. Sasa rappers wengine kwa sababu ya vichwa wanavyopewa wanaamini ndio wamemaliza, wao ndio noma sasa. Ushaelewa? So point yangu iko hivi, hatupo huko kwa sababu kuna mahali tunatakiwa tuanzie. Wapi tuanzie? Kina Harmonize, kina Alikiba, kina Rayvanny, kina Diamond, au sasa hivi tushaona kwenye tour za kimataifa, tushaona kwenye collab za kimataifa, tushaona wakipata tuzo za kimataifa. Unawezaje kusema huyo sio msanii mkubwa duniani? Ndio maana hao kwenye hizo listi za Kiafrika lazima utawakuta, hata kama sio kwenye 10, unaweza kuwakuta kwenye 10 bora, kama ni kwenye 20 bora, lakini Diamond kwenye 10 lazima utamkuta. Kwa amewakilisha wenzie. Then hao wanaofuata utawakuta kwenye 20 bora, 13, 14, 10 na ngapi, lakini wamefanya kitu ambacho na sisi watu wa rap tunatakiwa kukifanya. Umeshanielewa? Kwa hiyo mtu kama Khaligraph ameshafikia huko, ashafanya kolabo za kimataifa, ameshapata tuzo za kimataifa, ameshafanya shows and tours za kimataifa kupitia rap. Kwa nini asiwepo kwenye listi? Sasa sisi badala tukifikia huko ndio tuseme na sisi tume make it. Sisi tunasema tume make it kwa sababu tunavaa koti zuri. Tume make it kwa sababu tunavaa raba nzuri na cheni nyingi. Tunakaa juu ya magari, tunapiga picha, tunaweka Instagram, ndo tunajiona tumefanikiwa. So kwa hii speed, kwa hii hatua na kwa huu mfumo tutabaki kila siku sisi tuko hapa, wenzetu wanasogea. So kitu tunachoweza kusema ni kwamba hey guys, rappers wenzangu, let's fight. Tupo kwenye renki moja, renki ambayo hakuna anayeweza kumtambia mwenzake, hakuna.
Ndio maana tunatambiana kwa vitu viko very minor, vitu vya kipuuzi tu, hatutambiani kwa vitu vya msingi. Numbers bado ndogo. Mtu ana viewers milioni tu lakini anarukaruka utafikia na viewers milioni 20, 30, 100. Si ushaelewa? Huko ni kukubaliana na hali duni ulionayo. We need to fight.
Big up sana kwa Pan Master kwa sababu wao wamesababisha mchongo kae kama ambavyo umekaa time kama hii.
Bwana bwana bwana. Yeah.
Tumemsikiliza Wenge.
Mawenge ameongea, sasa huyu ndo ameongea kwa uchungu aliyokuwa anautaka Lish baby kaongea yani
Ewa, ndio nilikuwa nataka hicho kitu.
Kwa umeridhika
wewe uko na views milioni 1 tu na bang huko yani.
kama umepata milioni 20.
Si unaelewa?
Yaani huo ndio uchungu ambao nilikuwa nausubiri. Yeah, nimemuelewa sana mshikaji.
Ndio maana zikitajwa leo ngoma bongo, ngoma ambazo zimeshikia mini zimeshafikisha views milioni 100, ukuti ngoma ya hip hop.
Ya hip hop. Achana na hiyo, kuna zile listi tu za charts Tanzania wanazozitoa kwa wasanii ambao namna wamefanya vizuri YouTube, kwa sababu ndo mtandao wetu kibongo bongo, si ndio?
Yeah.
Unakutana na listi inakwambia kwamba msanii wa Bongo Flava wa kwanza ana milioni 33. Lakini kwa Bongo Flava msanii ambaye amekaa namba 1 ana milioni zake 2 tu.
Yeah. Wa hip hop sasa hapa namaanisha.
Wa hip hop.
Yeah.
Milioni zake 2 amekaa kwa kutulia.
Tutafika lakini.
Kwa kutambaa.
Amna, tutafika.
Tunafikaje yani kama tunatambiana wenyewe na hivyo VM Moko anavyosema Mawenge?
Tamba pande zako, sema safi.
Mbona hivyo tena? Sawa bana, bado tutaendelea kubaki pale pale.
Yeah. Kwamba?
Yeah.
Sisi kibongobongo kama ambavyo amesema Mawenge. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kujifunza. Tunahitaji kolabo kubwa ambazo mwamba wa kaskazini. Namtolea mfano sana yeye kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao alianza.
Oh yeah.
Yeah.
Sio yeye ameanza kuchapa sana zile zile perfect combo na msanii gani wa Nigeria. Yes, kila Chidinma kitambo. Si unaelewa, yani kama zile zingekuwa zimeendelea, yani amini mimi tungekuwa na watu wengi sana kwa sababu miaka ile kwenye ile miaka miwili mitatu ndo alichapa na AKA, akachapa na Davido, akachapa na Chidinma, si unaelewa?
Ai.
Yaani Joe ulikuwa unamuona kabisa mbona kama anaondoka hivi Joe sasa, yani anaondoka huko kwenye hizo beef za kina Faridi kina nani, anaenda zake huko sasa kwanza kupambana na kina Cassper ambao sasa hivi hawatutambui kabisa kabisa.
Yeah. Na miaka miwili nyuma iliyopita, niliona diss kati ya Joe pamoja na Azma Mponda.
Yeah.
Nakumbuka kwenye ngoma ya Azma kuna line alizungumzia kwamba una collab na Chidinma, una collab sijui na Davido, lakini zote hazina impact.
Yeah.
Da.
Stories zikawa nyingi.
Yeah, na ni kikosi kazi na weusi.
Yeah. Yeah.
Sasa imagine hivi.
Ukweli mchungu.
Sasa hiyo ilikuwa sio kwamba kikosi kizima, ilikuwa ni mtu mmoja kutoka kikosi kazi ambaye ni Azma Mponda dhidi ya Joh Makini.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ile sasa ikumbuka hata Mawenge pia aka ana rap kama Jinako, yani anaongeaongea zile kama Jinako au kama mwanetu Lord Eyez.
Yeah.
Na vitu kama sasa, yani kama wenyewe tunagombana tu hapa hapa. Lakini sisi tunagombana serious. Unajua sisi tunagombana, wenzetu wanagombana serious lakini inakuwa kikazi zaidi. Sisi tunagombana serious kibeef beef zaidi, yani hapa hapa, yani hatupendani kabisa.
Amna kwenye hiyo ya Wenge ni kama kipesa pesa fulani.
Aya Wenge na Motra unazungumzia kikosi kazi na weusi.
Ah, okay. Hiyo si misingi.
Hapo mzungumzia Motra, sasa umerudi kwa Motra na ndio maana hata walikutana juzi kati hapa na mambo
Nawe.
Na ukatu sawa ya.
yakawa fresh.
Yakawa poa.
Si unaelewa?
Ai, ai.